Kuelekea katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambayo itakutanisha kati ya Simba na Yanga, hii ni kama ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Oscar Oscar, mchambuzi wa soka, amefunguka haya na ametoa tathmini yake ya mchezo huo. Hebu msikilize hapa.
Mohamed Ouattara alikuwepo, Henock Inonga Baka, lakini pia Joash Onyango pamoja na Kennedy Juma. Hawa ni walinzi wanne ambao sasa hivi wanakiunda kikosi cha Simba. Sasa nimeona hivi karibuni baada ya kuja Mohamed Ouattara amekuwa akianza na Henock Inonga Baka. Of course ni walinzi wazuri, lakini kimtazamo unaona kama wote wanacheza kwenye style moja.
Okay.
Wote wanataka kukaa na mpira, build up ianzie nyuma na kuendelea. So kwenye mechi dhidi ya Yanga, I would prefer Henock Inonga Baka ambaye amekuwa mzoefu pia wa mechi za dabi, lakini pia Joash Onyango, Mkenya huyu amekuwa akifanya kazi kubwa sana kwenye ukuta wa Simba ambao katika kipindi cha hivi karibuni sijamuona defender mwingine ambaye ana offer kile ambacho Joash Onyango anakiofa kwenye kikosi. Kwa hiyo na ningependa kuona partnership ya Henock Inonga Baka na Joash Onyango kwenye mechi dhidi ya Yanga.
Oh, sawa. Baada ya kuchemka kwenye derby iliyopita, unaiona nafasi ya Chama kikosi hiki cha kwanza kabisa?
Yes, kuna Clatous Chota Chama mmoja tu anaweza aka underperform kwenye mechi moja, lakini haiondoi ukweli kwamba Chama ni moja kati ya wachezaji wabunifu zaidi kucheza mpira Tanzania na hasa eneo ambalo anacheza katika miaka ya hivi karibuni. Na nafahamu Simba wamesajili kina Okwa, ni moja pia ya attacking midfielders wengine wazuri wako kina Sako ndani ya kikosi, lakini bado naiona nafasi ya Clatous Chota Chama na hasa kucheza behind the striker. Ubunifu wake unaweza ukaifanya kazi ya washambulizi kuwa rahisi sana, na hasa kwenye mechi hii dhidi ya Young Africans. Kumbuka msimu uliopita Yanga walikuwa unbeaten, ni moja kati ya timu zenye idara bora za ulinzi. Unahitaji wachezaji wabunifu aina ya Chama kuanza kwenye mchezo dhidi ya Yanga hii ambayo inaonekana kuwa imara zaidi.
Okay, Bernard Morrison kwenye mechi kama hii, ipi nafasi yake?
Bernard Morrison ni moja kati ya wachezaji ambao niliwahi kuzungumza wakati anatoka Yanga na kwenda Simba na anatoka Simba na kwenda Yanga kwamba huyu ndio the most intelligent player tunaye kwenye kikosi hiki. Ana uwezo wa kwenda kwenye timu yoyote ya Ligi Kuu Tanzania Bara na akawa sehemu ya kikosi cha kwanza. Kama hana changamoto nyingine zozote zile za afya, huyu ni mchezaji ambaye unapaswa kumwanzisha. Ukiwa na Morrison ndani ya kiwanja, sio tu ana uwezo wa kukupa magoli, ana uwezo pia wa kutengeneza nafasi nyingi kwa washambuliaji wako kuweza kufunga. Ni mmoja kati ya wachezaji wenye kasi, si mchoyo, ana uwezo wa kufunga mwenyewe na ana uwezo wa kutengeneza nafasi.
Sio mchoyo.
Na kwa sababu ndo inaweza ikawa mechi yake ya kwanza, aliwahi kuwa Yanga akaenda Simba, atataka sasa hivi kuwa please mashabiki wa Yanga ambao ni kama hawakufurahia kuondoka kwake kwenda Simba.
Kurudi
Kwa hiyo kurudi kwake bado watu walikuwa wanagawanyika.
na kurudi.
So njia pekee ya kuweza kuwathibitishia kwamba I'm back ni kufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Simba. So nafikiri ni aina ya mchezaji ambaye anastahili pia kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Yanga.
VAR ya mzee.
Kuna kazi kubwa. Mayele ni moja kati ya strikers bora, tumeona alikuwa na msimu mzuri sana msimu uliopita akiwa top scorer wa Young Africans, na aliuanza msimu kwa kuwafunga Simba hawa hawa kwenye Community Shield last season, ingawa kwenye mechi ya kumalizia naona pressure ilikuwa kubwa, mbio za kutaka nani anaibuka kuwa mfungaji bora, na yeye akaahidi kwamba ana deni pia kwa Simba. Alikutana na Simba last time hakufanya kitu chochote. Kwa hiyo haitupi guarantee kwamba moja kwa moja na anakwenda kutetema, lakini ataendelea kusalia kuwa moja kati ya washambuliaji bora.
Au tusubiri dakika 90.
Tusubiri dakika 90.